Kwa jina naitwa Ibrahimu Isiaka, nipo Mbeya. Mimi ni shabiki wa Simba Lialia. Kwa Simba yetu hii iko vizuri na nashukuru pia tumeweza kuchukua ushindani katika mshindi wa tatu katika ngao ya jamii. Nikizungumzia mchezo wa leo, Simba imecheza vizuri na nimependa pia uboreshaji wa kikosi kwenye kikosi changu mimi cha Simba. Nikiangalia kwa mfano upande wa beki, Kapombe leo akuwepo, na nikiangalia kikosi changu Ngoma leo ameingia ameanza, japokuwa mchezo mara ya kwanza ulikuwa unaonekana mgumu, lakini kwangu mimi nilikuwa nauona ni mchezo mmoja mwepesi sana, japokuwa matokeo ni 1-0 na watu wanaona kama vile kwa nini Azam alishinda magoli 5 sisi tunamfunga huyu Coast goli 1. Coast ni timu nzuri sana na pia nafurahi sana kutokana na kuangalia kikosi cha Simba bado kinaendelea kupambana, tunajitafuta, lakini hatimaye tunaona kuna muunganiko unakuja. Nikimwangalia Mutale ni mtu mwenye kasi, nikimwangalia Debra, sisi tunamuita Debora Fernandes, sio yale majina wanayotuitia wao yale, sisi tunamuita Debora Fernandes. Ni kiungo ambaye ana uwezo wa kuipeleka timu mbele, akairudisha, akacheza vile anavyotaka. Kwa hiyo nikiangalia kikosi changu cha Simba, nina imani msimu huu tutafanya vizuri, nina imani msimu huu tutakaa sehemu ambayo tunahitaji tukae. Huenda tukachukua ubingwa na huenda tusichukue ubingwa, kwa sababu hakuna anayejua ubingwa atachukua nani. Ila sisi lengo letu ni kucheza Champions League. Na hiki kikosi tumekiweka na kipo imara kabisa kwa ajili ya kupambana kwenye shirikisho. Watu wanatuangalia sisi kwa wasiwasi tu, wakituangalia hawaelewi kama hii Simba inahitaji nini. Lakini hii Simba sisi tunaifahamu na tunaitambua. Hii Simba tunajua ina udhaifu gani, tunajua ina ubora gani, kutokana na kulinganisha kikosi cha kilichopita cha msimu uliopita na msimu huu. Huu msimu tumefanya maboresho, tumeondoa wazee, tumeingiza vijana, tumeingiza damu changa. Niwaambie tu, kitendo cha kufungwa sisi na Yanga wasije wakafikiri ni timu mbovu. Hii Simba ni kama mashine ya askofu, wiki ya kwanza inasaga bure. Kwa hiyo tumesaga bure, tumefungwa na Yanga, ila wiki zinazofuata mashine ya askofu unatoa hela unaacha na pumba. Kwa hiyo niwaelekeze tu watu wote na niwaambie watu jinsi ambavyo timu inavyopambana, timu inavyocheza, wasiwe na wasiwasi. Mashabiki wa Simba wavae jezi, watoke kimasomaso, kifua mbele, hakuna wa kututisha. Hii Yanga ukiiangalia imeungana ungana tu, lakini hii Yanga tunacheza nayo sisi tunaipa tabu wakati sisi hatujaungana. Mimi nafikiri tuko vizuri. Coast ni timu nzuri, imecheza vizuri, nampongeza mwalimu wao, napongeza maboresho yao. Kwa hiyo na imani na kikosi cha Simba kitafanya vizuri msimu huu.
Kwenye upande wa kadi nyekundu kwangu mimi siwezi kumlaumu mwamuzi, naona ni halali kwa sababu unapofanya faulo mara ya kwanza ukaonywa kwa kadi ya njano, ukaja mara ya pili ukafanya faulo ukaonywa tena kwa kadi ya njano, hiyo ni red card straight. Kwa hiyo kadi nyekundu nikiitazama tu kwa mtazamo ule, kocha refa alikuwa sahihi, kwa sababu ifike mahala tu tunakubaliana na maamuzi ya marefa. Tuachane na yale maswala kwamba timu imefanya vibaya, timu imefungwa au mtu kapewa kadi nyekundu, wewe una hamaki tu kwamba kadi nyekundu haikuwa halali. Mimi naamini mpira wa miguu ni mchezo wa wazi na sheria 17 za mpira marefa yetu wamesomea, tuheshimu maamuzi ya marefa. Yuko sahihi.
Kuhusu mshambuliaji wenu Mutale, je, kiwango chake kinaridhisha? Ni mechi ya tatu bado hajafanya yake. Je, kuna kinaridhisha kiwango chake au?
Mutale kama nilivyosema hapo awali, Mutale ni mmoja kati ya watu ambao ni hatari sana hasa katika ushambuliaji. Mutale ana nguvu, Mutale ana kasi, Mutale ana spidi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakihitaji kwa Mutale ni ili kuona tu ile fitness yake. Akiwa yuko fiti na akicheza mechi kama 5 6 mbele, tutamfaidi Mutale zaidi ya huyu. Kwa hiyo huyu Mutale tunayemuona leo hata nusu ya ubora wake bado hajauleta. Kwa hiyo wana Simba wategemee makubwa zaidi pindi atakapocheza mechi zaidi ya hizi.
Neno moja kwa wanasimba, washabiki wa Simba.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba, waridhike na kikosi chetu na pia wasiingie na matokeo kwenye mchezo wa aina yoyote ile. Yaani tunaposema hivyo kwamba wajitambue kwamba hiki kikosi tumepangua watu wengi sana, tunakijenga. Hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Napenda kuambia wana Simba hivyo.